Alhamdulillahi ala ma shar'a min ad-din wa hada ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala rasuli والصلاة والسلام على الرسول الأمين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema mbalimbali ambazo ametujalia. Walillahi alhamdu, afya tunazo. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali. Miongoni mwa neema ni kujaliwa kuwa katika imani na kutujalia kuwa katika Waislamu. Allahumma thabbitna ala din. Darsa yetu ya leo, baada ya kueleza masala ama sharti za kusihi kwa swala, yani shurutu sihhatu sala, kisha tukaeleza shurutu alwujub, sharti za kuwajibikiwa na swala. Baada ya kuona kwamba swala ina kawaida ya kusihi na kubatulika, tutaona pia na tukaona kwamba swala kuna watu ambao wanalazimikiwa na swala ala sabili alwujub, yani shar'an, kwamba kisheria wanalazimikiwa na swala. Kwa maana tukizungumza jambo la wajibu katika sheria ni lile ambalo yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, kwamba apata madhambi yule mwenye kuliacha, lakini wapata thawabu yule mwenye kulitenda jambo la wajibu. Lakini swala ina adhar. Kuna wakati mwingine inawezekana mtu asiiswali swala kwa wakati wake na asipate madhambi, lakini kuna wakati mwingine mtu akiitoa swala katika wakati wake anapata madhambi. Sasa leo tueleza kwa uchache adharu swala, yani nyudhuru za swala, za kuitoa swala katika wakati wake kwenda kuswali katika wakati mwingine. Yani ala sabili mithal, kwa mfano ni mtu kuiswali dhuhuri katika wakati wal asr au katika wakati al-maghrib au katika wakati al-isha, au mtu akaswali salatul maghribi katika wakati wa isha. Yani vyovyote vile itakavyokuwa, ilmuhimu ni kutoa swala katika wakati wake peleka katika wakati mwingine. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sasa kuna adharu sala, zipo takriban nne. Ya kwanza ni annaum, ni mtu akalala. Ya pili ni mtu akasahau, yani annisyan, akasahau kwamba yupo katika wakati wa swala. Akasahau kwamba wakati wa swala umeingia aidha na unatoka. Aidha anaweza akafahamu kwamba wakati umeingia lakini akashindwa, yani akajisahau mpaka ule wakati ukapita. Lakini pia kuna aljamu, kisha kuna alikrahu, mtu anaweza akatezwa nguvu asiswali. Annaum, kuna masala wa min a'dhari sala, miongoni mwa nyudhuru za swala ni annaum, kwa maana ayanama shakhsu, kwa namna akalala mtu kabla dukhuli waqtiha, kabla wakati wa swala haujaingia mutlaq. Yani tunaeleza nyudhuru. Ayanama shakhsu, akalala mtu kabla dukhuli waktiha, ay alwaqtu, waqtu sala, kabla haujaingia wakati. Ala sabil mithal, adhuhuri inaingia saa 7 kamili mathalan, na mtu akalala saa 6 kamili, akapitiliza kutoka saa 6 mpaka alasiri ikaingia, kwa maana wakati dhuhuri ukawa umepita, ile hali yupo katika usingizi. Kwa hiyo ayanama shakhsu kabla dukhuli waktiha, akalala mtu kabla wakati wa swala haujaingia mutlaq, au hii ni udhur, kwa maana atakapokuwa amelala kabla ya wakati wa swala haujaingia na akapitiliza mpaka ule wakati ukaisha, au anazindukana wakati umebaki kiasi cha kuswali rakaa moja, kwa maana bado hajatawadha, bado hajafanya kadha wa kadha, mpaka kuja kuyafanya hayo yote, pengine wakati umeisha. Au baadahu, ay baada dukhuli alwaqti, wakati wa swala umeingia, kwa maana mfano wa swala inaingia saa 7 kamili dhuhuri, yeye ile saa 7 wakati inaingia, yani ule wakati wa dhuhuri unapoingia yuko macho, lakini akarefusha mambo yake na kitu gani, aidha akalala au akajishughulisha. Lakini kwa kuwa tunaeleza kulala, akalala kwa kudhania kwamba wakati labda pengine nitalala takriban nusu saa, nitaamka kabla wakati wa swala haujaisha. Au ba'dahu wa huwa yadhunnu annahu yastayqidhu qabla an yadhiqa alwaqt, yani au baada ya swala, lakini ila hali anadhani hakika yeye atazindukana, kwa maana ataamka kabla an yadhiqa alwaqt, kabla wakati haujadhikika anha, kwake yeye. Thumma la yastayqidhu, kisha akawa hajazindukana hapa, illa ba'da dhiqihi, isipokuwa anakuja kuzindukana baada ya wakati kuwa umeshadhikika, yani umebanikika. Umedhikika kwa namna gani? Labda wakati ambao umebaki hautoshelezi kusali raka 4, lakini ndo anaamka, bado hajatawadha, bado hajafanya kadha kadha, istidadi hajafanya, akawa annahu yastayqidhu qabla an yadhiqa alwaqtu anha thumma la yastayqidh. Dhana yake ilikuwa ni kuamka kabla ya wakati haujatoka, lakini ikaenda tofauti na alivyodhania, illa ba'da dhiqihi. Sasa anakuja kuzindukana baada ya wakati umeshakuwa umedhikika, umekuwa ni mdogo. Fa innahu la ya'tham, mtu huyo hapati madhambi bihadha ta'khir, kwa kuchelewa kwa namna kama hii. Wala tajibu alayhi fawriyatul qada, wala si wajib kufanya haraka iwezekanavyo kwenda kuilipa hiyo swala, kwa sababu ni jambo lilikuwa halipo katika uwezo wake. Yani mtu gani na mtu gani aliyelala, ayanama shakhsu qabla dukhuli waqtiha, akalala mtu kabla wakati wa swala haujaingia, na yule ambaye amelala ndani mwa wakati, yani baada ya wakati wa swala kuingia, kisha akadhania kwamba ataamka kabla wakati wa swala haujaisha, lakini mambo yakaenda kinyume na alivyodhania, kwa maana anakuja kuzindukana tayari wakati umeshadhikika, na ikawa hapana budi, lazima aiswali swala hiyo nje ya wakati wake. Tunasema mtu huyo hatopata madhambi wala haitokuwa ni lazima Kufanya haraka kuilipa. Kuna wakati inakuwa kuilipa swala ni lazima ufanye haraka, kwa maana ukichelewa, ukiendelea kuchelewa kuiswali ile swala katika wakati wake, unazidi kupata dhambi. Kwa hivyo hii ni udhur miongoni mwa udhur, ama hizi ni miongoni mwa nyudhur za swala kwa maana ukiitoa swala katika wakati wake ukapeleka katika wakati mwingine hutopata madhambi, ila ni lazima uilipe. Kinyume na watu wengine wanavyoamini kwa ujinga tu kwamba ule wakati wa swala ukishapita tu basi yeye anadili na wakati mwingine, hata kama hakuswali ile swala kwa wakati wake, yani hakudiriki, hakuiswali na ikawa ule wakati umeisha, mtu mwingine anaamua kuiacha ile swala, anaenda kutekeleza la asri peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, na hiki ni kipande cha kwanza. Inshallah taeleza tena kwa upande mwingine insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Jazakumullahu khair ala husni istima'ikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.